Mtu yoyote yule anaingia msikitini lakini anategemea mzimu, au anategemea mchawi, au anategemea mganga, basi huyu hatakuwa hamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo. Anakuja hapa msikitini just to pass time, anakuja kuinuka, kurukuu na kusujudu, kuinuka na kusimama, anakuja kama anafanya mazoezi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Yusuf, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, hawakuwa wengi kati yao wanamwamini Allah, lakini wakati huo huo wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika dhambi kubwa kabisa, katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam dhukuri katika Bukhari, katika sabu mubiqat, katika mambo saba ambayo atamwangamiza mtu, la mwanzo kabisa linaanza shirk. Na shirk ni ile imma kumwomba asiyekuwa Allah, au kumtegemea asiyekuwa Allah, au kuitakidi ndani ya moyo wako kwamba kuna mtu mwingine anaweza kukuondoshea matatizo yako mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo matatu haya yakiwemo ndani ya nafsi yako, ikiwa alafu ukapractice ukafanya, basi utakuwa unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikri llahi wa iqami ssalati wa ita'i zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar liyajziyahum Allahu ahsana bima amilu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, fi buyutin, ni katika nyumba ambazo nyumba za kusudiwa ni masikiti. Adhina Allahu an turfa'a, liinuliwe jina lake, an turfa'a isma wa yudhkara fiha ismu, na vile vile litajwe jina lake, bilghuduwi wal asal, usiku na mchana, asubuhi na jioni. Ndani yake kuna watu aina gani? Ndani yake kuna watu wanasema rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqami ssalati wa ita'i zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Ni watu ambao hawashughulishwi, la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi, kuuza na kununua inapokuwa tayari kuna time ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yani tayari ifika time adhana haimshughulishi yeye tena biashara yake, anafunga duka lake, anatoka kwenye shamba lake, anawacha uvuvi wake, anamwacha mkewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea Bibi Aisha namna Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kana dhahakan yudhihikuna wa nudhihikuhu wa yahlibu shatahu wa yakhsifu na'lahu wa yakhdimu nafsahu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia msikitini, akienda na nyumba, anatuchekesha, anatumchekesha, alikuwa mcheshi sana. Na ikiwa kuna kazi ndogo ndogo anafanya mwenyewe, kama vile kiatu chake kimekatika anakiunga mwenyewe, kama nguo yake ina kiraka anakiunga mwenyewe, kama anataka maziwa anakwenda mwenyewe kuchukua maziwa, na kama vile vile kuna chochote katika kidua yakhdimu nafsahu, anajitumikia mwenyewe na anakaa na wake zake. Anasema lakini anasema Bi Aisha, idha udhina lis-salah kaannahu la ya'rifuna wala na'rifuhu, lakini ishakuadhiniwa tu adhana kwa sababu ya sala, anakuwa mtu mwingine kabisa. Kaannahu la ya'rifuna wala na'rifuhu, kana kwamba yeye hatujui na sisi hatumjui. Ndugu zangu Waislamu, msikiti huu umejengwa kwa sababu Waislamu. Isiwe inaadhiniwa sala watu bado wako mashambani, watu bado kwenye makonde, watu bado katika biashara zao. Huu umejengwa kwa Uislamu ili wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tutahadhari sana katika maisha yetu haya. Riziki ulioandikiwa ni ile ile, haizidi haipungui. Tokea umo katika tumbo la mama yako tayari riziki yako ushaandikiwa. Kwa hiyo ukaacha kuja msikitini kusomesha kama una elimu ya kusomesha, ukaacha kuja msikitini kusoma kwa sababu tu unashughulishwa na biashara zako au kwa kazi zako, basi utakuwa umepotea, utakuwa umepotea kupita kiasi. Ndugu zangu Waislamu, dini hii ili ukubaliwe ibada zako ni mambo mawili.
Lazima uwe nayo Muislamu yoyote yule. Al-ikhlas, ikhlas kwamba kila unachokifanya kwa sababu ya Allah. Unasali kwa sababu utaki radha Allah, unasalisha sio kwa sababu ya hafidh na qari, lakini kwa sababu upate radha Allah. Unasalisha sio kwa sababu unaambiwa umsalihii, lakini kwa sababu radha Allah. Kwa kila kitu unachokifanya kwa sababu kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi sahihi ya Abi Umama, hadithi ambayo imo katika Tabarani na amezidisha usahihi wake Imamu na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, anasema man ghada ila almasjid, yule ambaye atakwenda katika msikiti, liyataallama au yuallima khairan, anakwenda ajifunze au awafunze watu khairi, kana lahu kaajri haj tamma hijjatuhu, anasema ujira wake, malipo yake mtu anapokwenda katika msikiti ili kujifunza au ajifunze, kile kipindi ambacho chakaa, ikiwa baina maghrib na isha au baada alfajiri au wakati wote ule, malipo yake ni malipo kama ya mtu ambaye anakwenda kuhiji, malipo kamili kabisa. Tazama Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa mwadilifu kupita kiasi, kwamba si kwamba watu ambao wana uwezo kwenda hija hawatopata ile thawabu za kwenda hija. Umekuja hapa kujifunza thawabu zako kama za kwenda hija. Ndugu zangu Waislamu, na wasisitiza watu ambao kijiji hichi na watu ambao katika kijiji hichi wanaweza kusomesha, wasikae na elimu zao katika majumba yao na katika zao, lazima wapange nyakati za kuja kusomesha hapa. Na watu ambao katika kijiji hichi wasikae katika vigogo na katika majumba na katika kazi, lazima waje kusoma. Haiwezi kukubaliwa amali yako yoyote ikiwa huijui ipasavyo, faradhi zake, sunna zake, mambo ambayo inaitengua inaiharibu ile amali yako, kutoka kuanzia kusali mpaka kufunga mpaka kutoa zaka mpaka kwenda hija mpaka katika muamalati yote, biashara unazofanya, kazi unazofanya, wapi unatakiwa ujue halali yake, wapi haramu yake, wapi pana riba, wapi pana riba. Na mtu yoyote yule ambaye lazima afanye biashara, hajui njia za biashara, hajui sheria za biashara, basi kuna hatari ya kula riba bila yeye mwenyewe kujua. Ali bin Abi Talib anasema man atjara wa lam yatafaqah bid-din faqad irtatama fi riba thumma irtatam thumma irtatam, yule ambaye atafanya biashara na hajui sheria za biashara katika dini, hajui fiqhi ya biashara, hajui fiqh ya sheria za biashara, basi anasema atakuwa amezama katika riba, halafu amezama, halafu amezama. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anasema man atjara wa lam yatafaqah fi din akala riba shaa am aba, yule ambaye atafanya biashara halafu hazijui sheria za biashara, basi atakula riba akitaka sitaki. Na hapana dhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametangazia riba isipokuwa dhambi ametangazia vita yeye mtume wake isipokuwa dhambi ya riba. Ya ayuha alladhina amanu dharu ma baqiya min ar-riba fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbi min Allahi wa rasulihi. Enyi mlioamini, wacheni mbakia katika riba, ikiwa hamjafanya hivyo basi mnatangaza vita kwa Allah na mtume wake. Leo ikiwa hapa taambiwa kwamba Marekani inataka tuvamie, tumegombana nao, basi hatolala mtu hapa, kama baada ya mwezi, kama hatolala mtu, kwa sababu anajua kutokana na nguvu za Marekani anaweza kukisaga kisiwa chote hichi. Seuze vita vya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Na yote haya yanakuja, yote haya yanakuja kwa sababu hatutaki kusoma, hatutaki kusomesha fiqh muamalat. Kwa wale ambao wanajua lazima isomeshwe. Moja katika mambo ambayo yamekosekana katika misikiti mingi ni fiqh muamalat. Narudia tena ndugu zangu Waislamu, sio mtu aje kusali atoke, basi aje kusali na ajitahidi kukaa kusoma na kusomesha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairi muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu innahu huwal barrul karim.